Ambacho Yesu Kristo amekileta hapa duniani. Kila mtu anapokuwa yupo duniani, hapa duniani, yupo kwa shabaha maalum. Yaani hata wewe hapa ulipo upo kwa sababu maalum. Uwe unajua au hujui. Hakuna mtu ambaye yupo yupo tu. Kila mmoja ambaye yupo, yupo kwa shabaha maalum. Yupo kwa lengo maalum. Tumeona hata wageni wetu wamesafiri, si ndivyo? Wametoka mbali. Wako hapa Njombe kwa shabaha maalum. Kuna sababu ambayo imewaweka Njombe. Hata mimi nimesafiri, nimetoka mbali mikoa ya huku, nimekuja Njombe, nipo kwa sababu maalum. Sipo sipo tu. Ni bahati mbaya ukimwona mtu, ukikutana na mtu ambaye yupo yupo hana mwelekeo wowote. Kwa Yesu Kristo naye alivyokuja duniani, alikuja kwa shabaha maalum, kwa lengo maalum. Sasa hakuja kuzurura kwenye mitaa ya Galilaya, Yerusalemu na sehemu nyingine, au anapiga misele tu. Alikuwa na shabaha maalum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuzaliwa kwa Yesu, amezaliwa kwa lengo maalum. Mungu alitengeneza njia na pitio la mwanae Yesu Kristo kwa lengo maalum. Mariamu alitumika kama daraja tu la kumleta mkombozi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sisi hatumuombi Mariamu kwa sababu hakuna maandiko yoyote yanayothibitisha kwamba tumuombe huyu dada kwamba ataweza kutupatia chochote. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yoyote ukisoma yoyote hayasemi kwamba atafanya hivi, ila kuna malaika hata anapozungumza na Mariamu, malaika huyu alimwambia akasema, oh Mariamu, salamu, umejaa neema. Aha, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote ulimwenguni hapa. Akaanza kumwambia akasema, wewe utachukua mimba, utazaa mwana. Wewe itakuwaje jambo hili na mimi sijaolewa? Wanazungumza na malaika. Malaika akasema, usijali, hii itakuwa ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ndio itakuwa hivyo. Akasema, nawe utamzaa mwana, na huyu mwana atakuwa ni mfalme, atamiliki kiti cha baba yake Daudi cha enzi. Sasa katika haka kastori, malaika na Mariamu, hakuna sehemu yoyote malaika anamdokezea Mariamu anasema sasa na wewe kwa sababu utamzaa. Maana binadamu unapokutana nao wanapozungumza ukafanya jambo fulani, sasa na wewe unaona ukifanya hivi na wewe, hakosi kukwambia kwamba utafanikiwa kwa jambo hili, si ndio? Au anaweza kukupa sasa uende kumfanyia mtu fulani kule, fanya fanya tu hivi umalize mwaka mzima unamfanyiaga mtu, asikwambie faida yako wewe ni nini. Sasa malaika anamwambia, kwa bahati mbaya kabisa hakumwambia kwamba na wewe utaheshimika, ila anamwambia utamzaa mwana na huyo mwana ataitwa mkuu sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kiti cha Daudi kitakuwa mabegani mwake, atatawala. Kwa ndio maana tumetafuta tafuta ili tuone ni wapi tunaweza tukamuomba na yeye akatupatia kitu fulani, lakini hamna. Na kwa bahati mbaya malaika hakumpatia hayo mambo, ila tunamheshimu tu kwamba alimbeba mkombozi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Ila hatuwezi tukamuinamia kwa sababu ni jamaa yetu kama sisi wenyewe. Amen. Haleluya, haleluya. Hebu nione kigelegele kimoja kikisikika Mungu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tumempata mkombozi, mtetezi wetu amekuja kwa shabaha maalum. Hebu tuende tukaangalie maandiko mafupi kidogo, tuangalie kidogo kitabu kile cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka 25. Tuangalie Yesu anakuja kufanya jambo la aina gani anapozaliwa. Anakuja kufanya jambo la aina gani? Shabaha yake ni nini? Kusudi lake ni nini la Yesu Kristo? Kila mmoja yupo na kusudi. Na wewe hapa ulipo upo kwa kusudi maalum, ili watu wa Mji Mwema wapate kuokolewa, wataokolewa kupitia wewe. Watu wa kule wataokolewa kupitia wewe. Watu wa wapi mlienda? Magoda, si ndivyo? Wataokolewa kupitia. Sasa ni bahati mbaya kama hukwenda Magoda ili watu waokolewe. Sijajua wewe shabaha yako ni nini, lengo lako ni nini, uwepo wako ni nini, si ndivyo? Uwepo wako ni nini? Kwenye kutoa sadaka haukuwepo, mchango wa kwenda Magoda Haukuhusika, kwenye kusafiri kwenda haukuhusika, kwenye kukodi vyombo hakuhusika, kwenye kuhubiri hakuhusika, kuimba pambio hakuhusika. Hebu niambie, shabaha yako ni nini? Yesu kukuokoa, shabaha yako ni nini? Ye, Mungu amepatia kukuokoa au amebahatisha? Kwa lazima uhakikishe wewe upo na malengo yako ni unajitambua, mimi ni nani? Who am I? Wewe ni nani? Mimi ni nani? Nipo hapa kwa ajili ya kufanya nini? Yesu hakupotea njia wala mwelekeo. Alilenga mule mule. Shabaha yake ni nini? Shabaha yake ni nini? Na wewe ulipo hapo, shabaha yako ni nini? Dada upo Dar es Salaam kule, shabaha yako ya kuwepo Dar es Salaam ni nini? Kwa lazima ujijue mahali ambapo unakuwa upo, lengo lako ni nini pale ulipo. Uko hapa Mji Mwema, lengo lako ni nini? Shabaha yako ni nini? Kuzurura tu. Yesu hakuzurura tu mitaa ya Galilaya, alikuwa anatembea kwa lengo maalum. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Anasemaje pale? Hajafika mtu.
Mathayo 1:23,
Mathayo sura ya kwanza 18 mpaka 25.
18 mpaka 25. Biblia inasema, kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Ndio. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Ndio. Aha. Ngoja kwanza. Kabla hawajakaribiana, kabla hajaenda kwenye geto la mvulana kijana, akaonekana mambo yameharibika. Siku za leo, zamani zile, hata kipindi tunakuwa sisi kwa kwetu kule ilikuwa kijana hata kimchumbia binti hawaruhusiwi kuonana sehemu yoyote. Dunia leo imebadilika, wachumba wanatembea, wanaenda na kutana mpaka na makambako wawili tu. Lolote linaweza kutokea njiani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sasa hizi kuna mambo mengi, kuna mapitu, kuna manini, yanaweza kameza. Dunia imeongezeka maarifa. Lakini anasema kabla hawajakaribiana ikaonekana mrembo, mambo yameharibika, ana ujauzito. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni desturi ya wacha Mungu. Binti na kijana akichumbiana wasikutane kabla hawajafungishwa ndoa. Ukikutana kijana na binti wakikutana kabla ya kufunga ndoa, wamemkaribisha shetani wao wenyewe, wamemtanguliza shetani wao wenyewe. Litakalokuwa linatokea ndani ya ndoa, sisi tutakuwa tunawapungia mkono sasa, oh, barikiwe, barikiwe, maana umemtanguliza shetani. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kutoka kwenye ndoa tunakusukumiza, ingia Bwana, vumilia Bwana, vumilia, tunakuchochea na kuni, vumilia Bwana, vumilia Bwana, maana ulimtanguliza shetani. Na wewe ukasema ninampenda huyu jamani, siwezi kumwacha. Kwa sisi tutakachokifanya ni kukusaidia. Vumilia Bwana, tunakuchochea, tunakukokea humo humo. Vumilia Bwana, vumilia Bwana. Usalama wako usikutane na mtu wako kabla hujafungishwa ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Huu ndio mpango wa Mungu wenyewe. Na vitu vya Mungu vinakuwa na subira na kusubiria. Wale wote wanaoendaga na haraka haraka daima huwa wanakutana vya haraka haraka. Haraka haraka inakutana na haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Umekasirika au nisizungumze habari za Haleluya, haleluya. Hebu twende basi, endelea pale ulipoishia.
Amina. Mstari wa 19. Naye Yusufu mmewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitaki kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri.
Naye Yusufu mmewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Kamata kwanza hapo. Hebu angalia haka kamstari haka, na kenyewe nilikuwa na katafakari. Biblia inasema kwa sababu Yusufu alikuwa ni mtu wa haki, baada ya kuona mchumba wake ambaye anatakiwa waoane ameshapata ujauzito, Biblia inasema aliazimu, na kwa sababu alimpenda sana, ili asitake kumwaibisha ubinti, akaamua, akaazimia moyoni mwake amwache kisirisiri.
Hii nimepata mafunuo fulani hivi. Bwana Yesu asifiwe. Akaamua mwache. Kwa nini aliamua mwache kisirisiri? Kwa sababu alimpenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu kama unampenda hautamwaibisha. Biblia inasema Yusufu kwa sababu alimpenda sana hakutaka amwaibishe. Na kuombea ndoa yako, usimwaibishe mke wako, usimwaibishe mume wako, usitake kumwaibisha. Ukiona amepaniki sana, tulia kama Yusufu kisirisiri. Ndoa nyingine bwana, wamekosana wawili, wanatoka nje pale. Wewe kichwa chako ndio maana kipo kama punda, kipo kama nini. Watu wa nje wanafaidika, unamwaibisha. Lakini Yusufu akasema simwaibishi kwa sababu alimpenda sana. Unamwaibisha kwa sababu humpendi sana. Bwana Yesu asifiwe. Ungempenda usingemwaibisha, usingetaka aibike mbele za watu. Unatoa mpaka vya ndani. Yaani wewe mama umeolewa na mume wako, unaenda kwa shoga zako unaanza kuanika ya ndani, wakati ndani mshaweka na pazia na mlango kabisa. Sasa pazia la nini sasa? Si kwa ng'oe pazia ili tuwe tunaona tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pazia umeliweka pale, alafu natoka mwenye na pazia unaliacha limening'inia na pale, alafu naanza kueleza pale, mimi bwana mume wangu bwana, yani mke wangu bwana, yani yuko hivi na hivi, yani kichwa chake na shingo yake bwana, yani huwa nielewi. Mbona unamwaibisha? Alafu wa nje wale wanakushangaa jinsi hauna akili timamu. Wanasema sasa angetulia jamani, ailinde ndoa yake. Alafu wanasema ehe, ehe, na unatiririka ehe. Wanasikiliza jinsi vile unavyojiaibisha na kujianika. Unamwaibisha mtu wako, alafu baadaye mnarudi mnapatana. Ulishaibika kule na ndo yaani wale wa nje wanakujua vizuri ndani mwenu, alafu na nyinyi mmeshapatana. Sasa si bora ungetulia tu, hata kama mmekosana, tulia. Bwana Yesu asifiwe. Mkikosana fanya nini? Tulia. Yusufu alitulia. Hakutaka kwenda kumweleza kijana, wewe ndugu yako, rafiki yako wa karibu. Yusufu hakutaka hata kuja kukueleza wewe wa karibu. Asema mchumba wangu bwana ni mjamzito. Yusufu hakusubutu. Biblia inasema kwa sababu alimpenda sana, akaazimia kumwacha kisirisiri bila kumwambia yoyote, hata kumwambia na yeye mwenyewe. Malaika kafanyaje? Soma.
Amina. Mstari wa 20. Basi alipokuwa akifikiri hayo,
Alipokuwa akifikiri hayo, unaona sasa?
tazama,
Unaona, ngoja. Unaona raha ya kutulia na ukiwa unawaza na kufikiri ukiwa na Mungu, kabla hujaenda kwa rafiki, kwa nani, kwenda kueleza mambo kadhaa, anawaza sasa huyu mwenyewe fanyaje? Tuende sasa.
tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto
Alipokuwa anafikiria, malaika wa Bwana akamshukia kwenye ndoto, pa!
akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo,
Akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu,
maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atamzaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu
naye atamzaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao.
na dhambi zao.
Isha kwanza. Vipi angekuwa ametoa siri nje, alafu ameenda amemchukua malaika, amekuja amemwambia usiogope, mchukue. Siri zishatapakaa, ameshaibisha. Mara nyingi unaposimulia watu wa nje unajiaibisha wewe, unaibisha ndoa yako. Wala hawaibiki. Siku mkipatana aibu itabaki ya wewe na ndoa yako. Si huyo ni mwili mmoja huyo, mtabaki wote mnacheka. Na aliyesababisha ni wewe mwenyewe, wala si wa nje. Wa nje wala hawakuja kusubutu kukuchokonoa, ni wewe mwenyewe ulienda. Ungetulia, mambo yangekuwa safi. Mungu angekusaidia, angeingilia kati huo mgogoro. Unaona Mungu anavyoingilia mgogoro huu ni kwa sababu Yusufu alikuwa kwenye utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa malaika Mkeo amepata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sasa lengo ni nini la kuleta mpaka hii mimba? Anasema maana huyu atakapozaliwa utamwita jina lake Yesu. Yesu ni Kiswahili, Kiebrania ni neno lililotokana na Kiebrania, yaani Yehoshua, ikimaanisha hivi mkombozi. Bwana Yesu asifiwe. Ikimaanisha mkombozi. Kwa ni mkombozi atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Kwa shabaha Yesu ni kuokoa watu waliopo kwenye vifungo, waliopo kwenye mateso, waliopo kwenye huzuni, waliopo kwenye mapito, waliopo kwenye changamoto, waliopo kwenye vurugu, waliopo kwenye simanzi, waliopoteza matumaini, waliopoteza mwelekeo. Yesu amekuja kuokoa. Haleluya, haleluya. Na dhambi zao. Ndio maana wanawapinga watu wanaosema Yohana Mbatizaji hakutenda muujiza wowote. Kama na yeye unasemaga hivyo, unakupinga mimi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Moja ya muujiza mkuu ni kuondoa dhambi, si ndio? Dhambi ni matatizo, dhambi ni mateso. Mahali fulani walimpeleka mgonjwa kwa Yesu Kristo, alikuwa mgonjwa. Yesu akasema, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Hakusema umepona ugonjwa wako. Umefanya nini? Umesamehewa dhambi zako. Biblia inasema saa ile ile akawa mzima. Kumbe dhambi ni matatizo, dhambi ni magonjwa, dhambi ni mapito ya kila namna. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utaniambiaje Yohana kutenda muujiza wote wakati wote? Kwanza kile kiupako cha Yohana nakitamani sana. Mtu yuko porini huko, sisi tunang'ang'ania sasa hivi tujenge kanisa mjini, si ndio? Tunasema tujenge mjini, lakini Yohana lenyewe alikujali. Lilikaa nyikani porini. Alafu watu wanakuja wenyewe, wanakuja kuondolewa matatizo, dhambi. Hivi unafikiri unaposema Yohana kutenda muujiza, nashangaa mimi mtu kutoka huko aende porini kwenda kuondolewa dhambi, huo sio muujiza huo? Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tukule, huo sio muujiza? Kwani dhambi sina magonjwa na matatizo, ni dhambi zenyewe. Watu walikuwa wanaenda wanatakaswa kuondolewa dhambi huko. Hajaenda kuwatangazia, wanaenda wenyewe. Unaenda mwenyewe, naenda kwa Yohana. Yuko, nasema yuko, nasema yuko nyikani huko. Sio wapi huko? Ni jamani, nakula nzige na asali tu huko, mapanzi huko na asali tu. Alafu nyie mnaenda huko kuondolewa matatizo. Ni bonge la muujiza. Sasa Yesu amekuja kutuondolea sisi matatizo na dhambi zetu na matatizo yetu na shuruba yetu. Kwa hiyo tunaposherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo, hakikisha upo salama. Haleluya! Hakikisha dhambi zimeondoka, mateso yameondoka, shuruba bye bye. Haleluya, haleluya. Hicho ndicho kilichomleta Yesu, kuondoa matatizo ya watu, kuondoa dhambi, kuondoa kuonewa, mapito ya kila namna. Hata uchoyo unaondolewa na Yesu. Ukiona uchoyo mwambie Yesu, niondolee choyo. Ninapoingia 26 yenyewe safi. Na yeye ni matatizo hayo yanahitaji kuondolewa na Yesu. Unatembea matatizo yamekukalia kwa muda mrefu, Yesu azaliwe na wewe ili hayo yaondoke. Haleluya, haleluya. Kwa Yesu amekuja kwa shabaha maalum. Lengo lake ni kuondoa dhambi. Anasema yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Kwa Yesu anaondoa dhambi, anaondoa matatizo, vurugu za kila namna, changamoto za kila namna. Huwa ninapata shida sana jamaa zangu waliomwamini Yesu Kristo, tunapokuwa tunapitia mapito magumu, changamoto za kila namna, na Yesu tunamtaja, na Yesu amekuja kwa ajili yetu, na Yesu amekuja kuondoa matatizo, alafu na matatizo bado yametukalia. Linanifikirishaka sana. Atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Natumia muda mwingi kuwaza, hasa nikiingia hata kwenye mitandao ya kijamii, nakuta mtu mmoja akanijeruhi tena, kaandika akasema, kwa nini walokole wanapitia changamoto?
Wana maisha magumu magumu. Sasa hivi kwani walikuwa ndio wenye maisha magumu? Wanaeleza pale vitu vingi wanatiririka. Si Yesu amekuja kutuokoa na matatizo na dhambi zetu. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lakini hilo lisikuogopeshe, sawa? Lisikufikirishe sana, sawa? Yesu amezaliwa kwa ajili yako. Yesu yupo kwa ajili yako. Yesu yupo kwa ajili yetu sisi sote. Na maisha yetu yatakuwa sawa sawa. Amen. Kuna wakati tulitoka huko tukiwa duniani, tulikamatwa na miungu na mizimu ya kila namna ya kiukoo. Kila mmoja, kila ukoo duniani hapa una miungu na mizimu yake. Babu zetu walijichomeka huko, waliingia huko. Wengine hawakuwa waongeaji sana, wakawasagizia tu. Nyewe ukoo wetu mtakuwa mnafanya, sisi ukoo wetu tutakuwa tuzai. Tukizaa ni kamoja au tuwili. Ndio kizazi kinatembea hivi. Nyewe ukoo wetu taki wasiolewe. Wakiolewa wanatoka, wao wanatoka tu. Akibahatisha kuolewa, wao mbio zimsaidie. Hao wakutangatanga walijichomeka huko. Nyewe ukoo wetu, ukoo wetu tuwe masikini, ila tu tuwe tunaishi. Wale walijichomeka kila ukoo kwa namna yake. Kwa unashangaa unapitia vinakuhivyo vimaroho vya kiukoo bado vinatembea nawe, lakini Yesu amezaliwa kwa ajili yako. Haleluya, haleluya. Atayaondoa hayo yote. Amen. Maadamu uko mahali hapa. Ndio maana hata mimi huwa natabika na mahubiri mara nyingi. Kwa kweli ninapenda watu waliomwamini Yesu Kristo wawe na maisha mazuri. Wawe na maisha mazuri ndicho kilichofanya. Tumeteswa na miungu na mizimu na vitu vya kila namna huko. Watu wanaanza biashara na shangaa inaishia njiani. Watu wanaanza anasoma anasoma lakini anakaliwa huko huko. Unamuona anafanya kazi lakini bado anakaliwa huko huko kazini kwake anakaliwa. Pija hapa mnaimba wote oh oh. Ambia gani ile? Oh. Lakini huko amekaliwa. Kwa sababu alisema tutakuwa chini. Tutakuwa chini. Lakini Yesu anapozaliwa, hebu tufungue kwenye vifungo hivyo wapendwa. Yesu afungue vifungo hivyo. Yesu alete amani, Yesu alete uponyaji, Yesu alete ushindi, Yesu alete afya, Yesu akupandishe, Yesu akuinue tena. Haleluya, haleluya. Hiyo ndio shabaha ya Yesu Kristo. Hajaja kupoteza muda, kupoteza time. Amekuja kwa lengo maalum. Wale ambao wanatamani kuoa na kuolewa 2026 ya kwenu hiyo, pokea hiyo. Haleluya. Hiyo ya kwako hiyo. Huyu unayetaka kupanda cheo, pokea hiyo. Upande viwango hadi viwango. Amen. Ndio shabaha ya Yesu Kristo, kuokoa watu wake na dhambi zao. Nafikiri Mungu ampenda wewe unatembea na dhambi imekuelemea tu, imening'inia chini. Unatembea huko na imekufuata. Mungu hapendi hivyo. Mungu anataka tuwe wenye furaha. Tunacheka, majino linatoka vizuri. Unatamani kucheka kichekeki, maana kichomi kimekukamata miaka hadi miaka. Leo kipasuke. Haleluya, haleluya. Unatamani ndoa yako iwe vizuri, wiki moja tu umeshataka kupigana ngumi tena. Unatamani uwe salama. Haleluya. Yesu azaliwe na wewe. Amen. Yesu azaliwe na wewe. Amen. Haleluya, haleluya. Kwa Yesu Kristo alikuja hapa duniani akazaliwa kupitia kwa Mariamu. Lipo kusudi lilomfanya aje hapa. Alipokuja hakupoteza lengo lake mpaka alipolitimiza. Jamani, kuna sehemu tunaona Yesu alipoteza mwelekeo. Na wewe usipoteze mwelekeo. Kusudi ambalo Mungu amekuweka hapa duniani litimie kwenye maisha yako. Kama wewe una karama ya kuwa kiongozi, uwe kiongozi kuanzia sasa hivi. Yesu akizaliwa, uwe kiongozi kuanzia sasa hivi. Wale ambao wamesoma, lengo la kusoma au kusoma ile mradi vyeti vile vinaliwa na panya tu pale ndani, vikafanye kazi kuanzia sasa hivi. Amen. Haleluya, haleluya. Afya iwe tele kwenye maisha yako.
Yesu anapoingia ndani mwako hakuna kitakachozuia. Hakuna ukuta wa kuzuia. Hakuna ukuta wa kuzuia. Lazima kipasuke kuachilia. Haleluya, haleluya. Kwa Yesu hakupoteza lengo lake wala shabaha yake. Binadamu ndo wanapoteza lengo na shabaha. Mpango wake ulikuwa nini? Lengo lake ulikuwa nini? Mimi mwenyewe hapa sijielewelewi kwa kweli. So hapa sijielewelewi hapa. Uanze kujielewa kuanzia sasa hivi. Haleluya. Uanze kujitambua kuanzia sasa hivi. Mimi ni nani na niko hapa kufanya nini? Lengo langu ni nini? Niende wapi na mwelekeo wangu ni upi? Ukipoteza mwelekeo, basi maisha yako yameshayumba. Kwa hakikisha shabaha yako na lengo lako vipo sawa sana vile Bwana alivyokusudia. Yesu hakupoteza lengo lake. Kwa hiyo kusudi la Yesu kuja ni kuokoa watu wake, watu waliochukuliwa mateka wapate kuokoka, kuondoa dhambi za watu, matatizo ya watu, changamoto za watu mbalimbali. Hivyo unapoendelea kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo, ni fursa kwako ya kuwekwa huru mbali na kuonewa, mateso, dhambi, laana, mauti, mateso, mikosi, balaa, changamoto za kila namna. Yesu anapozaliwa pamoja na sisi, hivyo vitu vikae mbali na sisi, kwa sababu amekuja ambaye ndio bingwa wa kuondoa hayo mambo. Ndio bingwa wa kuondoa hayo mambo. Kwa amekuja bingwa, mbabe wa matatizo. Amekuja mbabe wa matatizo, mbabe wa shuruba amekuja. Anapozaliwa sisi tuwe huru, sisi tuwe na amani, sisi tuwe na furaha, tuwe na shangwe. Yaani muda mwingine unatembea hata kucheka hujaicheka wiki nzima, unatembea umekasirika. Hebu anza kucheka kuanzia leo, kicheko kionekane. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naambia hata pale kanisani, sasa jamani, hii wiki mbili hizi za mwaka mpya na Krismasi ni wiki za furaha. Hata kama hujanunua kreti, nunua hata kreti moja bwana ya soda, weka nyumbani pale kwako. Kama una familia wage na kunywa. Wanywe soda watoto paka zikinai. Ile kwa kweli tulikunywa. Ni siku zetu Bwana Yesu asifiwe, za kufurahi. Maana mkombozi wetu amekuja. Yaani wewe umekombolewa bado unakandamizwa, bado umeishi kwa anapozaliwa mkombozi, hebu tuonyeshe shangwe katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitoka hapa nenda kale vizuri, kajipongeze hata kama uko peke yako, kajipongeze. Jipongeze pale. Yesu amezaliwa na mimi, jipongeze hapa. Kanunua hata nusu katoni ya soda, weka pale ndani. Jipongeze pale. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jipongeze pale. Jipongeze. Bwana mmoja wakati tunamaliza kidato cha 4 pale, au wakati sisi tupo form 3, wao ndo walikuwa wanamaliza. Yule bwana ndugu zake hawakuonekana, hakwenda kwenye mahafali yake. Sasa mimi nampongeza sana rafiki yangu huyo. Alichokifanya ilibidi atafute box akaweka zawadi, akaiweka pembeni huko. Kwa walivyoenda kwenye chumba kile cha kupongezana, yakachoropoka kidogo kama kaenda kaichukua kaikumbatia, akaweka kwenye meza yake pale. Safi. Si watu walivyokuwa wanaona, anasema na yeye ana box lile lile limepambwa na vizuri, amezawadiwa, si ndio? Lakini alijipongeza vizuri. Na wewe jipongeze, kama huna wa kukupongeza jipongeze mwenyewe. Lakini siku hizi zinafaa kupongezana. Kanywe kwa yule, kanywe kwa yule, kanywe. Na wewe andaa hata soda za wageni, chakula cha wageni, maana amezaliwa mkombozi. Alika watu pale, wale fedha zitatafutwa tu, ni mali ya Bwana zinatafutwa. Bwana Yesu asifiwe. Tupongezane, amen. Maana mkombozi amekuja kwetu, amen. Au umekasirika? Ndoa yako kupona umekasirika? Oh, sasa si unafurahi? Mambo ndo yanakuwa namna hiyo. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo furaha imekuja kwa watu wote waliotabika kwa muda mrefu bila kupata Luka 2:10 mpaka 11. Tuangalie.
Furaha imekuja kwetu kwa ajili yetu, haijaja kwa ajili ya mtu mwingine. Furaha hii imekuja kwa ajili yetu. Kwa kama furaha imekuja, lazima tupongezane. Kama furaha imekuja kwa ajili yetu, lazima tupongezane. Soma pale.
Luka sura ya pili
Sura ya pili mstari wa 10 mpaka 11.
10 mpaka 11, Biblia inasema, malaika akamwambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema za furaha kuu
Ndio. Malaika akamwambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema za furaha kuu
itakayokuwa kwa watu wote.
itakayokuwa kwa watu wote.
Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana.
Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu mkombozi, ndiyo Kristo Bwana. Sasa neno linalofurahisha ni hili: ninawaletea habari njema ya furaha itakayokuwa kwa watu wote. Haijalishi ni mnene, haijalishi ni mwembamba, haijalishi ni mweupe, haijalishi ni mweusi, haijalishi ana sura mbaya, haijalishi ana sura nzuri, wote furaha imekuja kwa ajili yao.
Amen.
Ana cheo, hana cheo, habari njema ni kwa ajili yake. Hana mambo ya habari njema ni kwa ajili yake. Kwa habari ya furaha itakayokuwa kwa watu wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa furaha imekuja kwa ajili yangu na wewe. Kama imekuja kwa ajili yangu na wewe, ni furaha ya ukombozi yenyewe. Furaha ya ukombozi, furaha ya uponyaji, furaha ya maarifa, furaha ya kila namna, shangwe za kila namna. Na kama hujafurahi wiki nzima, ninakuombea kwa Mungu uanze kufurahi kuanzia sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna mambo yanakutatiza na kuombea katika jina la Yesu Kristo, uwe na furaha kuanzia sasa hivi. Yeyuka wewe unaokutabisha. Haleluya, haleluya. Lazima yakuachilie ili uwe na furaha. Ndio kusudi la Mungu. Anasema msiogope, ninawaletea habari njema ya furaha itakayokuweko kwa watu wote. Na mimi ni miongoni mwao. Maana watu wote, si makuhani, si manabii, si mashemasi, si wanani, ni watu wote wanahusika na furaha hii. Kona wewe kinachokutabisha na kuona jana tu ulikuwa umekasirika, anza kucheka kuanzia sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Havitakukamata hivyo. Yesu Kristo alijitangaza kusudi lake. Sasa angalia kusudi lake. Tuwe tukamalizia kitabu hiki kisha tukamwombe Mungu. Kitabu kile cha Luka 4:18 mpaka 19. Yesu Kristo anajitangaza kusudi lake na mambo atakayoyafanya ni mambo gani? Tunaona malaika hapa kwenye hivi vitabu ambavyo tumesoma, vitabu viwili, malaika ndio wanaozungumza. Wanazungumza kwa habari ya Kristo. Sasa tumuone Kristo baada ya yeye kuwa amekuja anafanya nini?
Luka sura ya 4 mstari
Mstari wa ngapi? 18 mpaka 19.
18 mpaka 19. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema.
Amenituma kuwatangazia
Amenituma kuwatangazia mateka, wafungwa kufunguliwa kwao, vipofu kupata kuona,
wafungwa kufunguliwa kwao, vipofu kupata kuona, kuwaacha huru waliosekwa, na kutangaza mwaka wa Bwana.
kuwacha huru waliosekwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Unaona shughuli yenyewe ambayo imemleta mkombozi. Malaika kule anatabiri, anasema huyu ndiye atakaye wakomboa watu na dhambi zao. Yesu mwenyewe hapa anatuzilisha, anasema hivi, Roho Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta. Mafuta ambayo Bwana amemtia sio ya kutangatanga tu, sio ya kutembea tembea tu, sio ya kuzurura tu, ni mafuta ya nini? Ya kufanyeje? Shabaha ya hayo mafuta ni nini? Ili kukomboa mateka, waliofungwa watoke magerezani, kutangaza mwaka mpya wa Bwana, wanaoonewa kazini wapate furaha yao, wanaoteseka kwenye ndoa zao wapate furaha, wanaosetwa wapate amani yao, wenye magonjwa wapate uzima, wanaohangaika wapate furaha. Haleluya, haleluya! Hiyo ndio shabaha yenyewe. Tazama, Roho ya Bwana i juu yangu, naye amenitia mafuta ili kuwakomboa watu, ili kuwaweka watu huru kwenye vifungo, minyororo ikatike, taabu zikatike, mapito yaondoke, changamoto ziondoke.
Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kama kuna changamoto ya kila namna, basi Yesu amepakwa mafuta kwa ajili ya hiyo iondoke. Kwa maana amenitia mafuta. Amenitia mafuta ili niwahubirie masikini habari njema na waliofungwa kufunguliwa kwao. Ndio shabaha ya mafuta haya. Kwa kila mmoja, ndio maana nasema, ndio maana nikazungumza sasa, kila mmoja ana kipawa chake alichopewa na Mungu. Kuna wengine wamepewa kipawa cha kusoma sana, soma mpaka huko ambako sisi hatujui, tulishia sisi huko vile huko wanakoishia watu wote, lakini wengine wanasoma mpaka huko. Kipindi kile tunakuwa walikuwa wanafaulu watu wawili au wangapi wanaenda shule hizo zilikuwa za vipaji maalum, wanaenda huko. Kwa wanaenda tu huko. Wengine mnabaki huko kwa kawaida huko. Bwana Yesu asifiwe. Walio wengi tunaishia huko. Kwa kila mmoja ni kipawa chake. Na hata kwenye huduma huku zipo huduma za kila namna. Kuna wengine na kipawa cha uongozi, kipawa cha nini, hata kama hajasoma unashangaa wanamuona anaongoza waliosoma. Ni kipawa hicho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wala usimuonee wivu, ni kipawa chake. Usifanye nini? Usimuonee wivu, mwache tu, muombe tu neema ya Mungu tu. Ni kipawa chake. Ni kipawa. Na wewe una kipawa chako kinafanya kazi. Na wewe watu wakikuona, jamani ningekuwa kama yule. Na wewe unasema ningekuwa kama yule. Kila mmoja anatamani kipawa. Kumbe kama ni hivyo, kila mmoja tuhudumiane sisi kwa sisi ili tukamilishane. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa kumalizia kabisa, sherehe hizi zilete furaha kweli kweli katika maisha yetu. Tumepata ukombozi wetu kupitia kwa Yesu Kristo. Unapoendelea kusherehekea, hebu furahia kukombolewa kwako. Furahi pamoja na watu wengine. Furahi pamoja na watu wengine. Sherehekea pamoja na watu, usikae peke yako. Hii ni shamra shamra, ukombozi wetu umekuja. Usikae peke, na siku zote usipende kukaa peke yako. Sawa? Kaa na wengine, badilishana mawazo na wengine. Wapendwa. Unajua kuna watu wengine hawapendi kukaa na wapendwa. Hizo anasema mimi kukaa na wapendwa napata tabu. Bora mimi napendelea kukaa. Haya, utaniambia hao unaokaa nao mtaona mwenendo wako ni aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Tutaona. Maana sisi ili kujua, wanasema Mungu anaangalia roho, haangalii mwili. Sasa Mungu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati anasema hivi, yaliyo asirini ni ya nani? Ni ya Mungu, si ndio? Yaani wewe ambao mimi siyaoni humo, wewe hayo sioni humo, hayo ni ya nani? Ila yaliyofunuliwa ya kwetu. Kwa mimi nitakuona kwenye mwili tu. Vile tunavyokutana, tunavyozungumza, vile tunavyoenenda, vile tunavyopiga story, ndio utakuona hivyo. Maana yaliyofunuliwa ndio ya kwangu mimi, ile asirini nitamwachia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jitahidi, unapokuwa upo na mawazo mengi, Yesu amezaliwa kwa ajili yako. Shirikishe na mwenzako neno la Mungu. Kuna mahali fulani utavuka, kuna mahali fulani utatoka, kuna mahali fulani umekamatwa, atakuvusha hilo neno. Kuna neno litaingia litakuvusha. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndo namaliza na mimi niondoke nikale ubwabwa nyumbani. Tukafurahi pamoja na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Au nasema tukafurahi pamoja na watu wengine. Tukanywa soda za pale nyumbani. Na za watu wengine. Tukanywe na watu wengine. Niliwaambia nikasema wewe ni watu tutakuwa tunatembea tu. Kunywa. Maana mkombozi amekuja. Kama Yesu amekuja amezaliwa na ndani mwako, basi choyo kitaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Wabena mliba mpo? Wabena kuna desturi kakuto kutembelea kula kwa watu. Hako kamweko kavunjika katika jina la Yesu. Kanasababisha moyo wa choyo hata msikaribishe wageni.
Si ndio hivyo? Kile kitendo cha kutokwenda kula kwa mwenzako, maana yake unaziba mlango unasema usije na kwangu. Sasa makabila mengine tumeshaingia, inabidi tuvunje hapo kamweko. Au naogopa? Kuna kaumimi kale kaobena kale. Unapambana na hali yako. Tunakaondoa. Yesu anapozaliwa, aozaliwe matatizo yaondoke hayo. Hapo kanasababisha kanaitwa muda mwingine ni mila za nini? Mila sijui za nini za mabondeni huko. Nimefuatilia za mabondeni waliapisha. Waliapishwa huko. Hakuna kufanya hivi. Hakuna kufanya hivi. Hakuna kufanya hivi. Hakuna kufanya hivi. Sasa kuna mila watu wengine, kuna Wafipa, kuna Wasukuma. Wao wajali. Kwanza wakishafika Wasukuma huwa wakaribishi. Wewe mwenyewe ukifika kwa Wasukuma hawatakukaribisha. Ukikuta chakula anza kula. Maana ni tabia hiyo, ndio mioyo ishafunguka zamani. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe tunakuwa tuko salama. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kula, si ndio? Tuanzie kwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mkumbuke na mchungaji wetu. Amen. Mchungaji wetu, si ndio? Anatuombea. Sasa watu wengine Bwana anafanya hivi. Sasa, mchungaji wa mtu wangu nakutumia hii soda, alafu mchungaji anayemwombeaga hapa hajampa hata 100. Jamani. Yaani huyo anayejua roho yako, mimi hapa sijui tabu yako yote hapa. Nimekuja tu ni mpitaji tu. Watu wengine Bwana anasema, huyo anayetabikaga nawe kila siku hapa, anasugua hapa, hujampa hata 100. Sasa huo sijajua tuweke kwa upande gani. Hebu mjali kuhani wako. Sawa? Mjali nani? Sisi tunapita tunakamilishana tu. Tunaweza kweli vifungo vikafunguka. Lakini huyu hapa ndiye aliyeomba, pengine ukapatikana unakaa wapi huko, unakaa wapi huko, unakaa. Hebu shirikishana. Biblia inasema mwanafunzi na mshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Sasa mkufunzi wako ni mchungaji wako hapa, au unafikiri ni malaika au ni huyu hapa? Mshirikishe katika mema yote. Usinywe soda peke yako, peleka na kwa watoto wa wachungaji. Kuna shida gani ukinunua kreti moja? Kreti moja ni shilingi ngapi? 14. Sasa 14 kitu gani bwana kwenye maisha haya? Umeshavuka bwana. Na tuliombewa matatizo yako 14 tu. Peleka pale watoto wakanywe pale. Kunywa paka zinasaza. Hata mkigongana nimekutana huyu mama amepeleka ningehairisha. Hata zikiwa 10 zitaisha. Maana ni siku ya furaha. Siku za sherehe, hata kama ulikula wali jana ule utakuwa sio mtamu, ila wakula kwa pamoja mtamu sana kwenye sherehe. Sana. Vyakula na wenzako ni vitamu sana. Kwa hakikisha unakula na wenzako. Mshirikishe na mkufunzi wako. Tunapomaliza mwaka, mshirikishe na mkufunzi wako. Ndipo utakapoona mema. Wengine wanapata mabilioni, mchungaji anakuombea, unafikiri unapata kwa uwezo wako. Hapana, neema ya Mungu inayotembea mahali hapo ndio inakufunika. Mshirikishe na mkufunzi wako katika mema yote. Kwani ukitoa bahasha shukrani kwenye bahasha yako mwaka mpya, si mna bahasha shukrani? Ukiweka 100,000 kuna shida gani? Umeenda kutibiwa mara ngapi wewe mwaka huu? Sasa ndio unakuwa unawaza, ukiweka 100,000 kuna shida gani? Wenzako kwenye huko duniani kwa mwaka unavyoishi hivyo, wameenda kuangusha ng'ombe 2, mbuzi 3, kondoo 4, kuku ngapi ili wakunase. Sasa wewe unaangusha, unaweka 5,000 kwenye bahasha. Haya 5,000 ngoja shindane na ng'ombe 3 hizo. Simama pale ulipo. Bwana Yesu asifiwe. 5,000 itashindana na hiyo ng'ombe. Ng'ombe moja shilingi ngapi? Milioni ngapi? Alafu unaangusha 5,000 kabisa, unadunda na kudunda, napeleka sadaka shukrani. Bwana amenilinda mwaka mzima. Oh, haleluya. Hebu walokole tufunguke ili tutoke kwenye vifungo. Ili duniani wasitushangae. Wao kwa Mungu wao wanatoa ng'ombe, wanatoa nini? Wewe hata sadaka inayoendana na kondoo moja hata ufikisha hata 50,000, alafu nataka ushindane na hiyo. Hebu tuamke ili tutoke kwenye vifungo. Tunakemea mara nyingi mno. Yaani maombi yetu muda mwingi ni ya kukemea tu. Niliwahi kukuta kijana mmoja naomba kanisani kukemea, nikasema acha haya maombi.
Tena alikuwa kwa mfungo wa siku 3 sana. Acha, badilisha. Badilisha mara moja. Nakemea, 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 navunja vunja uchawi, nakemea, nakemea, nakemea. Wana shida. Sema sasa badilisha hayo maombi, anza kuomba maombi ya kupatana na Mungu. Sema Bwana nataka nitembee. Nikasema omba hayo maombi mpaka siku 3 zote ziishe. Usikemee chochote. Tunashinda tunakemea alafu hakuna kinachobadilika. Unapokemea hakikisha na huku unaangalia unatembeaje na Mungu. 2026 hakikisha unatembea vizuri na Mungu. Badilisha mwelekeo. Na kwa kawaida kawaida siku zote no. Yaani mwaka jana nilikuwa naangusha jero tu hapo. 2025 jero tu. Jero tu. Wenzake kule wanaangusha ng'ombe kule. Ili aone matatizo. Kabadilika. We toka kwenye jero, hama kwenye jero. Hama kwenye jero. Kuna mahali unatakiwa uwe, ila uko hapo kwa sababu bado hujabadilisha mfumo. Paulo anasema iwapasapo kuwa walimu, bado ni watoto mnahitaji kunyweshwa maziwa, niwanyweshe maziwa. Iwapasapo kuwa walimu, bado tuendelee kuwafundisha sadaka. Hamwangalii hata duniani huko, bado tuendelee kuwafundisha. Hamtoki kwenye hilo level tu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukienda kwa nabii cha kwanza angusha 200,000 kwa sababu hauna ufahamu. Ili kumuona nabii angusha shilingi ngapi? Tatizo lako moja kuliombea laki ngapi? Kwa sababu hauna ufahamu. Ungelikuwa na ufahamu, ungetoa zaka yako, ungetoa sadaka yako ya shukrani, alafu mwaka wako ungetembea free. Lakini mwaka unakuja kumshukuru Mungu 5,000. Kabisa faulu. Hebu tutoke kwenye vifungo hivi. Hivyo vyote ni vifungo na roho ya uchoyo kwamba nitaifaidisha kanisa. Kitakufunga hicho kifungo hicho, utatembea nacho muda mrefu. Karibu tumwabudu Mungu kisha tumuombe Mungu. Yesu amezaliwa na sisi na ni mkombozi wetu. Anapotukomboa basi na sisi tuonekane tumeshakombolewa. Usiendelee kubaki vile vile, kwa sababu kama unataka kuwa tofauti ni lazima ufanye vitu vya tofauti na wengine. Fanya vya tofauti na wengine. Fanya vya tofauti na wengine.